Generation. We've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am.
Haya, twende haraka haraka sasa, haraka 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 haraka. Kanisa twende. Wewe cheza na maringo kidogo. Twende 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 twende. Wewe praise and worship. Nyama kidogo. Twende. Kanisa twende. Haraka haraka. Twende worship. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako
Jina lako litukuzwe.
Oh, jina lako litukuzwe Baba,
Jina lako
litukuzwe.
Jina lako
Oh,
Jina lako
litukuzwe.
Jina lako
Litukuzwe. Wenda maũndũ mega. Wenda maũndũ mega. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ. Kũu nĩkuo maũndũ mega makoragwo. Wenda maũndũ mega. Wenda maũndũ mega. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ. I give you praise and I give you honor. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni mtakatifu Yesu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna Mwokozi aliye kama wewe. Pokea utukufu wote na sifa zote. Asubuhi ya siku ya leo, achilia utukufu wako, neema yako, nguvu zako Bwana. We love you Jesus. Pigie Bwana shangwe, makofi na vigelegele. Allow me to go direct katika mahubiri. Twende katika Job 8 verse 7. Biblia inasema, and though your beginning was small,
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo,
and though your beginning was small, mwanzo wako ulikuwa uko na unaweza kuwa ni mdogo. Bwana akawa anazungumzia Ayubu, Akamwambia kwamba Ayubu, inawezekana kutoka chapter 3 umeanza mwanzo mwingine mpya. Akamwambia ya kwamba though your beginning was small,
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo,
your latter days will be very great.
Lakini mwisho wako huongezeka sana.
Your latter days will be very great.
Lakini mwisho wako huongezeka sana.
Hata kama mwanzo ni mdogo namna gani. Yesu akasema unaweza kuwa unakaa kama mustard seed, mbegu ya mti, mbegu mustard seed ndiyo mbegu kidogo sana, lakini wakati ikiwekwa chini ya mchanga, Biblia inasema katika John 12:24, mbegu inakufa na baada ya kukufa inamea. Mustard seed yenye iko na mbegu kidogo sana, unakuwa ndio yule mtu mkubwa sana. Niko na habari njema siku ya leo katika maisha yako, nataka kutabiria katika maisha yako. Inawezekana uko chini sana, lakini mwisho wako utakuwa ni mkubwa. Praise the name of the Lord. Mwanzo sio wa maana kama mwisho. Kuna watu walianzia wakiwa juu sana, wakamalizia wakiwa chini sana. Afadhali kuanza chini, afadhali kuanza ukiwa chini, uanze ukiwa mwenye dhambi, ukufe ukiwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwanzo mdogo tu. Kuna watu walikuwa watano. Wacha niwaonyeshe jinsi safari ilivyo. Kulikuwa na mmoja alikuwa ni kiziwi na mwingine alikuwa kipofu. Wakaambiwa wote on your marks. Na mwingine alikuwa wazimu, alikuwa sawa lakini alikuwa wazimu. Mwingine hasikii, mwingine ni bubu haongei. Walikuwa watu tano, wakaambiwa on your marks, wote wakapanga laini, wakaambiwa get set. Kabla ya kuambiwa go, wazimu alikuwa ameenda, kipofu akaachwa akiwa on your marks. Ambaye alimalizia vizuri ni yule mtu ambaye alikuwa normal na akafuata sheria na masharti yote aliyowekewa katika uwanja, ndio ukaweza kumalizia vizuri. There are terms and conditions. Praise the name of the Lord. Kumalizia vizuri sio bahati. Kuna watu walianzia vizuri sana kwa Biblia wakamalizia vibaya. Mfano mzuri ni Sauli. Sauli alianza akiwa mfalme, akamalizia kufa katika battlefield. Kuna mwingine anaitwa Judas, alianza akiwa mfuasi wa Yesu akakufa kwa kujinyonga. Na kuna wengine vile vile walianzia vibaya wakamalizia vizuri. Praise the name of the Lord. Sio jinsi unaanza, ni jinsi ambavyo unamalizia. Ndoa inaweza anza kama Vietnam, Bwana anakuchapa, Bwana anakutukana, una lose test katika ndoa, lakini mwisho ya Bwana anashuka, mnaanza kuita hi honey, hi sweetheart, hi my dear. Ile ngumi ilikuwa inakuchapa inaanza kuembrace. That's the doing of the Lord. May God give you that grace. I say may God give you that grace. Yeyote anasikia hii habari, shetani apende asipende, atamalizia vizuri. Praise the name of the Lord. Haijalishi tumeanza namna gani kama kanisa, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakatoka watu wengi sana katika Misri wakienda the promised land. On the way wengine wakawa discouraged, wengine wakazikwa wakiwa hai, lakini nashukuru Bwana, Caleb na Joshua waliingia the promised land majestically. Na kuombea siku ya leo, may you enter your promised land. I say may you enter your promised land. I say may you enter your promised land. I say may you enter your promised land. Na nimekuja kuutangazia wakati wako unafika, na unafika sasa. Hapo ndio utakuwa mwisho wa madeni yako, hapo ndio utakuwa mwisho wa madharau, hapo ndio utakuwa mwisho wa kuhangaika. Yaani utakuwa kazi na utaitwa kazi ingine, utakuwa na biashara, pesa ziwe excess, uanzie biashara zingine. Hiyo ndio inaitwa kumalizia vizuri. Wakati Hana amesimama, hatusikii jina Penina. Nimekuja kutangazia chochote kinatesa maisha yako wakati unatajwa, chochote kinakuchapa wakati unatajwa. Kutoka siku ya leo, pokea neema ya kumalizia vizuri. Itakuwa ni mwisho wa kuteseka katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Praise the name of the Lord. Watu wakiwa chini huwa wanadharauliwa. Mambo yanaweza Unapitia tu mahali komiti iko. Wakikuona wanasema nasumbua, inasumbua. Yani they don't recognize you because your beginning is very small. But I pray in the name of Jesus. Kama rais atakuja Witeithie, atakuja hapa, maana mwisho wetu utakuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. We must finish well. Tusomee katika Genesis 31 kutoka 38.
Miaka hii 20 nimekaa kwako,
Jacob anaambia Laban, nimekufanyia kazi kwa miaka 20. Mtu anaweza fanya kazi kwa miaka hata 50, wakati wa retire aende na kikapu hivi. Jacob anaambia Laban, umeniajiri mimi for 20 years. Mtu anaweza ajiriwa hata for 50 years, wacha 20. Alafu anasema nini?
kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba wala waume katika wanyama wako sikula. Kilichocharuliwa na hayawani sikuletea. Mimi mwenyewe nimetoa hasara yake.
I bore the loss of it myself. From my hand you required it, whether stolen by day or by night. There I was by day, the heat consumed me, and the cold by night, and my sleep fled my eyes. Verse 41. These 20 years I've been in your house, I have served you 14 years for your two daughters and 6 years for your flock. And you have changed my wages 10 times. Sijui umeajiriwa miaka mingapi na unalipwa 3,000 kwa hiyo miaka. Bosi akiona umenunua kiatu mpya anapunguza 200. Anakukata hasara ati kuna sahani na vijiko uliyopoteza. Yaani bosi anaona ukiendelea mpaka umefika mahali ukipoteza kijiko ya hiyo boma, badala uambie mwajiri unaenda kwa duka kununua, una compensate. Inaitwa roho ya mateso. Mwanzo unakuwa ni mbaya sana. Jacob analia anasema, miaka 20 nimekutumikia. Wakati wanyama waliliwa na wanyama wa mwituni, wakati walikufa, mimi nikajua nikikwambia utanilipisha. Kwa hivyo nikachukua initiative, nikachukua hiyo hasara. Hata kama uliniajiri, kazi yako imekuwa ni kazi ya hasara maishani mwangu. Na anasema kwa miaka 20 umenipunguzia mshahara mara 10. Roho ya retrogression inafanya watu wasimalizie vizuri. Jacob akaenda akiwa na matumaini ya kwamba nimeenda lakini nitarudi nikiwa tajiri. Biblia inasema maisha yakaanza kupungua, mambo yakaendelea kupungua. Ukanipo hata wakati nilichukua mtoto wako wa kwanza anaitwa Rachel, si ulinibadilishia tu ukanipatia Lea. Yaani Laban, roho ya Laban inafanya watu wasimalizie vizuri. Ni roho ya ujanja. Nikafanya kazi tu unipatie binti yako, lakini ukanibadilishia. Baadaye mbuzi zinakufa naturally, unalipisha. Baadaye ukaniambia mshahara unapunguza. Yaani Laban, ulitamani fanya nini? Malizia hiyo scripture. Anasema nini?
Mateso yangu na kazi za mikono yangu
Mateso yangu na kazi za mikono yangu.
Mungu ameziona.
Hebu sikiza, hebu rudi hiyo verse. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu, oh God, Mungu akaiona. Na kuombea siku ya leo, Bwana aone kazi ya mikono yako. Nasema Bwana aone kazi ya mikono yako. Wewe ambaye umeteseka, yani Bwana akaona yale mateso kama ya Hana, ayabadilisha yawe furaha. Praise the name of Lord. Mateso nimeteseka, lakini nashukuru Mungu, baada ya kuja hapa Witeithie tukateseka kidogo, tukalia kidogo, lakini Mungu akaona mateso yetu na kazi yetu. Ninaomba wanadamu wasikuone, lakini Mungu akaweza kukuona. Praise the name of Lord. Maana mwanadamu ile kitu anaweza kuambia ni pole, ile kitu anaweza kuambia ni kuencourage, lakini Mungu akiona uko na maumivu analeta furaha. Akiona ukiwa mgonjwa anakuponya. Akiona ukihitaji fedha anakubariki. Akiona ukihitaji kazi anafungua milango. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yote miwili juu. Sema, oh Lord, siku ya
Kama Mungu baba yangu, Mungu wa Ibrahimu,
Anasema, hebu sikiza, baada ya kuniangamiza kuna kitu moja Jacob anaelewa. Kama sio Mungu wa baba yangu Isaac, kama sio Mungu wa baba yangu Abraham. Hebu malizia hiyo basi.
kama si Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaac,
Na hofu ya Isaac,
hangalikuwa pamoja nami,
kama huyo Mungu hakuwa pamoja nami, hakika sasa
hakika sasa ungalifukuza mikononi.
ungenifukuza nikiwa mikono bure. Anasema kama sio Mungu wa baba yangu, nimekuja kuombea leo. Mungu aliyenipigania akakupiganie. Kama mimi ni baba yako wa kiroho, kama sio Mungu wangu, kama sio Mungu wangu, Bwana Yesu akupiganie. Praise the name of Lord. Inua mikono yote miwili juu. Sema, oh Lord, siku ya leo Baba nipe neema ya kumalizia vizuri.
Oh Lord, siku ya leo Baba nipe kumalizia maroho zote.
Sema maroho zote ambazo ulizuilia kumalizia vizuri, fire, fire.
Fire.
Jiwekelee mikono kwa kichwa. Sema, my Father, my Father, maisha yangu yamebarikiwa,
My Father, my Father, maisha yangu yamebarikiwa,
wokovu wangu umebarikiwa, jamii yangu imebarikiwa.
wokovu wangu umebarikiwa, jamii yangu imebarikiwa.
Wapende wasipende, tutamalizia vizuri, nitamalizia vizuri, watoto wangu watamalizia vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Wapende wasipende, nitamalizia vizuri, nitamalizia vizuri, watoto wangu watamalizia vizuri, jina la Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord. Job 42 verse 10. Soma haraka haraka up to 12.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu.
The Lord restored. What is restoration? Ndio umalize vizuri, kuna mambo lazima yarejeshwe katika maisha yako. Somebody say amen.
Amen.
Kuna mambo lazima Mungu arejeshe. Bwana akamrejeshea Ayubu. Every fortune, fortune ni utajiri. When we speak about fortunes, we speak about riches and the wealth. Biblia inasema ya kwamba katika Genesis 26 verse 13, Isaac was very rich. Mi naomba Mungu nimalizie na utajiri. Praise the name of the Lord.
Amen.
By force, by fire. Alifanyika maskini ndio tuwe matajiri. Lazima tuongee. Unajua matajiri wanaongeaga kama kamfuko ka mwadhani. They walk like, yes sir, how are you? Lakini maskini mwadhani ya washu. Lazima Mungu atupeleke kiwango kingine na tutamalizia vizuri. Naamini Mungu, ongeza kidogo. Naamini Mungu, kuna ibada tutakuja hapa tuambie MCA wa area na county government tunataka parking hapa nje. Praise the name of Lord. Tuamini Mungu parking, maana yule mshirika atakuwa na kagari kadogo, ni kafielder. Bwana Yesu asifiwe. Na mkiendesha Fielder, tuamini Mungu naye pastor wewe na chopa. Mambo yote mazuri ni yako na unapatia yeyote ambayo unapenda. Si Mungu nipende siku ya leo na upende watoto wako siku ya leo, uwapatie matunda yote mazuri. Bwana ni agocwo. Si kuenda kwa klabu unapata zile gari nzuri nzuri ziko pale. Kuna mahali kunaitwa the transfer of the kingdom. God is going to transfer the kingdom. Yale matunda yako nje yaletwe ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana ni agocwo. Hapa anasema katika 2 Samuel chapter 4, I can see the transfer of kingdom. Daudi akipatiwa ufalme na ukiondoka katika nyumba ya Sauli. Nimekuja kuombea leo umaskini wako ubadilishwe na tajiri. Praise the name of Lord. Ayubu utajiri wake ukarejeshwa, na baada ya kurejeshwa, verse 10b inasema, when he had prayed for his friends and the Lord gave twice as much as he had before. Verse 12, and the Lord blessed the latter days of Job more than his beginning. Verse 12, and the Lord Blessed the latter days of Job more than the beginning. So Kiswahili.
Basi hivyo Bwana akambarikia huyo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
Yaani mwisho wa Ayubu ukawa umebarikiwa sana. Na kuombea siku ya leo, mwisho wako uwe umebarikiwa sana. Umeanza kuwa tenant, mwisho wako utakuwa landlord.
Amen.
Umeanza kuwa passenger, mwisho wako utakuwa chaufa. Do you know what is a chaufa? Who is a chaufa? Utakuwa chaufa. Yaani Bwana kuna kitu atafanya katika maisha yako, na mwisho wako wanaokudharau watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Tusimame sisi wote. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Inua mikono yote miwili juu nikuombee mwisho mzuri. Kuna mambo unahitaji Mungu akufanyie. Sitaki kukuita hapa, lakini nataka kukuombea ya kwamba mwisho wako uwe ni mwema kuliko mwanzo, ya kwamba Mungu akukumbuke zaidi kuliko mwanzo. Inua mikono yote miwili juu. Fungua kinywa chako jiombee kidogo. Fungua kinywa chako wewe jiombee. Fungua kinywa chako jiombee. Wewe andikĩtwo wĩra na wewe ũtarĩ na wĩra. Ngai no ahote gũkũririkana. Ngai no ahote gũkũririkana. Oya moko maku igũrũ. Endelea kujiombea mtu wa Mungu. Endelea kujiombea mtu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, natangaza kutoka siku ya leo mwanzo mpya katika maisha yenu. Natangaza kutoka siku ya leo ya kwamba umeinuliwa, ya kwamba umebarikiwa, ya kwamba umepanuliwa katika jina la Yesu Kristo. Sauti yoyote iliyonena ikasema ya kwamba hamtamalizia vizuri ishindwe milele. Inua mikono yote miwili. Nazingira maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo na upako wa Mungu Baba. Natangaza mipaka iliyowekwa katika maisha yako ikaweza kung'olewa. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo 13 verse 15, mti wowote ambao sio Mungu Baba alipanda utang'olewa kwa mizizi. Roho ya kumalizia vibaya ing'olewe kwa mizizi katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo, tembea chini ya neema mpya, tembea chini ya mbingu iliyofunguliwa, pokea chini ya mafuta mapya katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba pia tumeamini. Amen. Pigia Bwana shangwe, makofi na vigelegele.
All over the world, lift up your voice. Do you know who you are? Shout it loud, declare it. Believers anthem. Come on, let's go. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me,